Wasallam sifa zake zimeenea na zimejaa katika dunia. Kila anaye tumia akili zake vizuri ili hawezi kupingana nalo. Katika Quran sura ya 15 aya ya 9, sura ya 15 aya ya 9, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema kwa hakika sisi ndiyo tulioteremsha mawaidha haya, yani hii Quran, na hakika sisi ndiyo tutakayo ilinda hii Quran. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema na akakonfirm kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa kitabu hichi cha Quran japo kimeteremka kwa mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayekihifadhi na kuchunga ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hutapata wale ambao hawatumii akili zao vizuri, wanaona eti wakishika haya makaratasi wachome wamemuudhi Muislamu. Popote pale unasikiliza, wakumbushe, wakaokota haya makaratasi yote yalitengenezwa na mwanadamu, wakayachoma yote yakaisha. Kesho kutwa kabla ijafika kesho tutakuwa na Qur'ani nyingine sawa sawa na zile walizochoma. Faida kubwa. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehifadhi Qur'ani katika vifua vya Waislamu. Angalia maneno mazito hayo. Sasa vipi utaondoa Qur'an ndani ya akili za Muislamu? Vipi utaondoa Qur'an ndani ya kifua cha Muislamu? Hilo haliwezekani. Kwa hivyo yale makaratasi wanayochoma ni vichekesho tu, kwa sababu makaratasi yale yanasaidia asiyeufahamu Uislamu aweze kusoma na kuelewa Uislamu. Na aliyeandika amehifadhi kwa kichwa chake, amehifadhi katika kifua chake. Sasa wewe utachoma mpaka utachoka. Ukichoma chapa nyingine inatolewa fresh. Wamekimbia kimbia mpaka wakajaribu kuandika vitabu vyao vifanane na Qur'ani, wakipunguza wakiongeza, lakini inaposomwa basi mbiu ya mgambo inatangazwa pale pale mara moja. Hiyo si Qur'ani ya haki, hiyo ni Qur'ani ya fitna, na mkiipata mahala popote mchome. Mwisho ni kuwa hakuna mwanadamu anaweza kushindana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada ikiwa inaendelea, aya ambayo itatusukuma mpaka tuangalie Nabii Isa bin Maryam, Yesu mwana Mariamu, alizungumza nini wakati alikuwa duniani. Tutasoma aya katika Qur'an sura ya 16, sura ya 16 aya 102. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, sema Roho Takatifu, yani Malaika Jibril, ameiteremsha Qur'ani hii kutoka kwa Mola wako, kwa Mola wako wa haki, ili kuwadhubutishia wale walioamini na wakasimama katika haki ya kutekeleza yaliyoandikwa katika hichi kitabu cha Qur'an, na kuwa uongovu na habari njema kwa walio silimu vile vile.
Bado inakuwa uongofu na habari njema kwa wale waliosilimu na wale wanajiandaa kusilimu. Kwa hiyo aya hiyo ina confirm vile vile namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokea wahai au funuo au kipenda revelation kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote yamekamilika katika Qur'an, na ukitizama katika kitabu chao wanategemea ndugu zetu hawa wa Kristo. Sasa ndio tunaingia pale kuangalia andiko katika kitabu cha Yohana. Yohana tutasoma taratibu kwa heshima na taadhima ili msikilizaji aweze kupata faida ya sawasawa. Kitabu ni cha Yohana 16, tunaanzia mstari wake wa 5. Yohana 16 mstari wake tunaanzia mstari wa 5. Ilo andiko linasema, ukianzia mstari wa 5, tutasoma taratibu mpaka 15, maana wengine wao wanasema unasoma tu mstari mmoja alafu unakosa content. Sasa leo tunataka tuyasome maandiko mengi mpaka itosheke na ieleweke na ifahamike. Mlango ni wa 16, kitabu cha Yohana. Tunaanzia mstari wake wa 5, ikiwa ni utaratibu wa wale waliandika wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Na tunawashukuru sana, maana hawakusema uongo wala hawakuongeza katika utaratibu ule walitumia kwa kuandika, wakiona wanaandika sawasawa, jambo ambalo litasaidia wale watakuwepo wakati huu kwa sasa. Andiko linasema, lakini sasa mimi Bwana Yesu naenda zangu. Lakini sasa mimi Bwana Yesu naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, kwake yeye aliyenituma. Wala hakuna mmoja wenu aniulizaye au kunizuia kwa kujiandaa kwangu kurudi kwa yule aliyenituma. Wanafunzi wakamuuliza, unakwenda wapi? Au atakayeniuliza unakwenda wapi, hataweza kupata jawabu wala kunizuia mimi katika safari yangu ya kujiandaa kuondoka na kurudi kwa yule aliyenituma. Ila kwa sababu nimewaambia hayo ya kuondoka kwangu, hayo ni kuwa huzuni imejaa moyoni mwenu, maana mimi inabidi niondoke. Yesu anaendelea kuconfirm baada ya kuwapa habari hizi za kuondoka, walijaa na huzuni katika mioyo yao. Lakini pamoja na kuwa na huzuni katika mioyo yenu, mimi nawaambia yaliyo kweli. Mimi nawaambia yaliyo kweli. Yesu anaendelea kutia mkazo katika statement yake na kusema, mimi nawaambia iliyo kweli, kwamba yafaa mimi niondoke, yafaa mimi Bwana Yesu niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu. Ina maana kuna msaidizi Yesu alijua anakuja kumaliza kazi, na tayari popote kuna msaidizi, basi yule wa kwanza hajakamilisha kazi. Ndio maana kunahitajika msaidizi. Yesu anasema yule msaidizi hawezi kuja ikiwa mimi sitaondoka, na huyu msaidizi anakuja kwenu ili awasaidie. Ndio unapata haya yote tumeyasoma hapa, tuna confirm kuwa msaidizi huyu ndio amekuja kuyatimiza au kuyatekeleza. Mfano ulio hai, nimetoka tu kusema na ni swali nimeliweka kwenye meza. Je, Mungu wa Jumamosi na Mungu wa Jumapili ni yupi wa haki? Maana hawa wa Jumamosi wanadai wale wa Jumamosi hawana Mungu wa haki. Hawa wa Jumapili nao wanadai wale wa Jumamosi hawana Mungu wa haki. Kwa hiyo kila anayemuona mwenzake anamkejeli, anamdhihaki, anamdharau. Je, Mungu wa haki ni yupi? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kuondoa hiyo fitna, akasema katika Qur'ani 62:9, 62:9 Qur'ani, siku ya kukusanyika kwa ajili ya ibada ni siku moja ya Ijumaa. Kila mmoja atatoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, wote watakusanyika kusanyiko moja la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msaidizi amekamilisha kazi. Kwa hiyo yule ambaye bado yuko nyuma anamtafuta yule ameshaondoka na akamwachia msaidizi wake akamilishe kazi, basi huyu bado yuko kwenye giza, aombewe Mwenyezi Mungu amuongoze ili alione jua na aione nuru, aondoke katika giza la Ibilisi aliyelaaniwa. Andiko linaendelea kusema, bali mimi Bwana Yesu nikienda zangu nitampeleka yule msaidizi wangu kwenu. Mimi Bwana Yesu nikiondoka nitawaletea. Maana lugha hii inatumika hapa, inasema nitampeleka. Unaweza tumia nitampeleka, unaweza kusema nitawaletea, unaweza kusema nimewatabiria kuwa atakuja baada yangu mimi kuondoka. Kwa hiyo andiko linasema, bali mimi Bwana Yesu nikienda zangu nitamuletea au nitampeleka au nawatabiria kwenu kuja kwake huyo msaidizi. Naye akishakuja huyo msaidizi atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu, na kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi Bwana Yesu, itabidi na yeye ashike usukani wake. Na kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu, Bwana Yesu anasema, na kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa yule aliyenituma, Baba, wala hamunioni tena, hamunioni tena. Na kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa duniani wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Maneno ya Yesu haya huwezi kuyapinga. Mstari wa 12 unaendelea kusema, hata ningali ninayo mengi ya kueleza, hata ningali ninayo mengi ya kuwaambia, kuwaelezea, lakini hamwezi kustahamili hivi sasa, maana muda haupo tena. Lakini yeye msaidizi wangu huyu atakapokuja, yani huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote ya haki. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, yote atakayoyapokea kutoka kwa Mungu wetu ndiyo atakayoyanena. Na mambo yajayo vile vile atawapasha habari. Mambo yajayo atawapasha habari vile vile. Ni mambo gani yajayo atawapasha habari? Kwa haraka haraka tu mtu akiuliza ni nani wataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu, wale watakaofuzu siku ya Kiyama, Qur'ani inasema 43:68 ni Waislamu wale watakuwa wamemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa wao na wake zao wataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizo ndio habari ambazo hazikupatikana mahala popote kwa nabii yoyote katika manabii waliotangulia. Hakuna nabii alisimama akasema mutaingia peponi nyinyi waume kwa wake zenu. Hamna. Wala hakuna pastor au bishop amesimama akasoma andiko akawaambia nyinyi Wakatoliki mutaingia peponi na wake zenu. Hamna. Nyinyi na Wasabato, nyinyi Wasabato waume kwa wake zenu mutaingia peponi. Hamna. Nyinyi Legio Maria na wake zenu mutaingia peponi? Hamna. Nyinyi Anglikana waume na wake zenu mutaingia peponi? Hamna. Nyinyi na Orthodox mutaingia peponi na wake zenu? Hamna. Nyinyi na Salvation Army ambayo ni kanisa lenu, waumini waume na wake zenu mtaingia peponi? Hamna. Jehovah Witness, nyinyi na wake zenu mtaingia peponi vile vile? Hamna. Kwa hivyo hapa tunapata point kubwa. Yesu alitabiri yule msaidizi anakuja nyuma yangu, atakuja kuwapa habari za mambo yajayo. Ndio mstari huo wa 13 umetupa.